Man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatrin akhar, kwamba yeyote atakayefunga ndoa, ndoa inayokusudiwa katika hadithi hii ni ule mkataba wa kisheria ambao ameamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeyote atakayetengeneza mahusiano ya kisheria kwa mujibu wa taratibu za mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad hafidha shatra dinihi, atakuwa amehifadhi nusu nzima ya dini. Falyattaqillaha fi shatrin akhar, basi amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu aliyefunga ndoa, aliyotengeneza mahusiano kwa mujibu wa sheria, basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyofanyaje, iliyobaki. Maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad ukiyatizama utayaona kwamba ni maneno machache. Tumefahamiana vizuri? Ni maneno machache mno, yaani ukiyaandika hata urefu wa hichi kidole hayavuki. Tumefahamiana vizuri? Lakini miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupewa maneno machache ambayo yana maana kubwa, ukiandika yanakuwa na maana kubwa. Wajumiat liya alkawalimi, Bwana Mtume mwenyewe anajisifia, anasema wajumiat liya alkawalimi, kwamba nimekusanyiwa maneno yote, kwa maana maneno mengi kwangu linaweza likatoka neno finyu dogo tu. Sasa miongoni mwa maneno yake madogo yenye maana kubwa ni maneno haya: man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatrin akhar, kwamba yeyote atakayeoa atakuwa amehifadhi nusu nzima ya nini? Ya dini. Amche Mwenyezi Mungu aliyeoa na yule aliyeolewa katika nusu iliyofanyaje? Iliyobaki. Sasa kwa nini ndoa ichukue nusu nzima ya dini, halafu nusu nzima ya dini umche Mwenyezi Mungu? Tumeelewana vizuri eh? Nizungumzie hadithi hiyo hiyo, basi kuwapeleka sana, inawezekana mkatoka bila kufahamu. Ndoa inachukua nusu nzima ya dini kwa sababu ndiyo kiwanda kinachozalisha rasilimali watu. Tumeelewana hii lugha? Ndoa ndiyo mfumo sahihi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua kwa ajili ya kukuja kuzalisha rasilimali watu ambayo itakayoweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine anasema wallahu khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbeni. Wa khalaqa min anfusikum azwaja, na akakuumbieni kutoka kwenu ninyi wanamume, akakuumbieni nani? Wanawake. Tunafahamiana vizuri? Kisha baadaye akajalia kwamba muweze kuoana. Malengo ya kuoana ni nini? Mpate watoto banina wa hafda, watoto na nani? Na wajukuu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo huu mfumo huu ndio ambao unaokuja kuzalisha rasilimali watu, kwa sababu ili upate wafanya ibada, tumefahamiana, ibada ya sala iweze kutekelezeka utahitaji rasilimali watu. Ibada ya zaka iweze kutekelezeka utahitaji rasilimali watu. Sijui umejenga shule, lazima uhitaji rasilimali watu. Tunafahamiana vizuri? Kwa maana kwa kupitia ndoa ndio unakuja kutengeneza mfumo wa malezi bora. Sisi tunaelewana? Ili Mwenyezi Mungu aabudiwe, lazima wapatikane watu ambao watakuwa wamesimamiwa katika malezi yaliyokuwa mazuri. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ni kiwanda.
Ambacho kinatengeneza rasilimali watu wa kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyattaqillaha fi shatri akhar. Kinyume chake ni nini? Kwa maana nje ya mfumo huu wa haya maisha aliyotuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaamua kuunda mahusiano yasiyokuwa ya kisheria wala hayafati utaratibu wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinachotokea utapata rasilimali watu ambayo baadaye utakuja utainyima nasaba. Utapata rasilimali watu ambayo baadaye utakuja utainyima mirathi yake ya kweli. Utapata rasilimali watu ambao hawana malezi bora. Tumefahamiana? Na kama hawana malezi bora, kwa maana nyingine hawawezi kumtambua Mwenyezi Mungu wala hawawezi kuishi kwa mujibu wa taratibu alizoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio tunafahamiana mantiki hii? Kwa hiyo maneno haya machache ya Bwana Mtume Muhammad unaweza ukaandika mijaladi ikajaa. Tumefahamiana? Kila sekta ukakuta kwamba yanakidhi. Sasa jukumu letu ni nini?